Kusimama na mwenyekiti wenu. Mimi ni wa Dar es Salaam, mimi nakaa Dar es Salaam, sikai Italamila. Nyie mnakaa hapa, nyie mkikomaa, mwenyekiti wetu atakuwa Alfred Charles Kaege. Mkisimama imara, huyu ndiye mwenyekiti wetu na atakuwa mwenyekiti wetu. Mkilegea, huyo mliyemshinda uchaguzi ataletwa kwa nguvu na hawa mapolisi na huyo mtoto wa laana. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni msilegee, komaeni, hamko peke yenu, hamko peke yenu. Najua wanataka kukamata watu, wanataka kukamata watu, naifahamu, wafanye wanachofikiria kinafaa, alafu wakumbane na kelele za nchi hii na kelele za dunia hii na kelele za chama hiki. Bwana OCD, kamata watu walioshinda uchaguzi ili uone tutakavyokuchachamalia nchi hii. Sasa kabla sijarudi kwenye hoja za bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nataka nizungumze kidogo juu ya huyu DC anayewaamuru nyie maaskari. Huyo DC anaitwa Jua Kali, sio? Peter Jua Kali. Nyumbani kwao ni Ifakara. Mimi nawafahamu wazazi wake, baba yake na mama yake. Na nawafahamu kwa sababu alikuwa diwani wetu. Tulimpigania mwaka 2013 akawa diwani wa Chadema Ifakara mjini. 2015 tukampigania akawa mbunge wa jimbo la Kilombero. Hawa mapolisi na ma-CCM wao wakamfungulia kesi wamfute ubunge, kesi Mahakama Kuu ya Tanzania. Mimi nikaenda kumtetea, mimi nilikuwa wakili wake. Miezi mitatu nimepambana na mawakili wao, tukashinda kesi, akaendelea kuwa mbunge wa Chadema. Hawa mapolisi hawa wakamtengenezea kesi ya uongo. Ni mafundi wa kutengeneza kesi za uongo. Wakamtengenezea Jua Kali kesi ya uongo, wakahonga, wakahonga, wakatisha, wakafanya nini, akafungwa gerezani miezi 6. Huyo amekaa gerezani, anakuja kuwatibueni hapa, amekaa gerezani miezi kadhaa kwa kesi za uongo za mapolisi na CCM. Baba yake akaja kunililia bungeni, akaniambia, mheshimiwa, huyu mdogo wako atafia gerezani, tunafanyaje? Nikamwambia hatafia gerezani, tutamtoa. Nikaenda kumkatia rufaa, tukaenda kwenye rufaa Mahakama Kuu Dar es Salaam, nikaenda kumwangalia gerezani Ukonga, mimi na baba yake, yuko hoi. Tukaenda tukapambana mahakamani, tukashinda kesi, akaachiliwa. Miezi michache baadaye akarudi akajiunga na CCM. Baada ya yote hayo akajiunga na CCM. Nyumbani kwao wanamwita mtoto wa laana, na hilo jina mtoto wa laana ni la kweli. Manake kila ambako nimepita tangu jana, nimekwenda Kabwe, wanalalamika Peter Jua Kali ni laana tupu. Nimekwenda Kirando, Peter Jua Kali laana tupu. Nimekwenda na Manyere, laana tupu. Nimetoka wapi huko ziwani? Wampembe. Kila mtu anamsema vibaya, anatumia mapolisi vibaya, ananyanyasa watu, anaumiza watu. Na nyinyi mapolisi mnakubali. Nani aliyewaambieni kwamba neno lolote la DC ni halali? Nani aliyewaambia? Kwa bwana Hufahamu sheria ya tawala za mikoa? DC anaposema kamata huyu, muulize kosa gani? Aandike kwa maandishi kosa analokuambia ukamatie watu. Sasa nyie mnatumika kuumiza watu bure kabisa kwa sababu ya huyu mtoto wa laana huyu. Sasa na waombeni wananchi wa Ntalamila na wananchi wa Nkasi, namna ya kumuondoa huyu hapa ni kuhakikisha kwamba hana mahali pa kukanyaga. Kila mahali atakapoenda ni kumpinga na kumpinga hadharani. DC ni mtu wa kuletwa tu, anakuja hapa kwa kuchuma tu. Ana mapenzi gani na nyie wananchi? Mkikomaa nyie watamuondoa hapa na sio watampeleka wapi? Mtoto wa laana. Sasa tuzungumze ya uchaguzi. Ndugu zangu, tuambiane ukweli. Kwa hali ilivyo leo, ndugu zangu, kuna uwezekano wa kuwa na uchaguzi wowote wa maana nchi hii? Kama kugombea mwenyekiti wa kijiji kimoja inabidi mapolisi waje wakamate kina mama na watoto wachanga wapeleke mahabusu Sumbawanga. Kwa mwenyekiti wa kijiji inabidi muumize watu. Bado kuna uwezekano wa uchaguzi wowote wa maana nchi hii? Hakuna. Ukweli wa Mungu ni huo, hakuna. Wanaosema kuna uwezekano tena wa uchaguzi kwa mazingira haya wanataka kututia ujinga. Mfumo wetu wa uchaguzi umeharibika, haurekebishiki kabisa, unahitaji kubadilishwa wote. Kazi ya polisi ni kulinda amani, sio kuamua nani awe mshindi kwenye uchaguzi. Lakini jeshi letu la polisi limekuwa sasa ndio linalosimamia kutangaza matokeo ya uongo kwa mtutu wa bunduki. Mwaka jana tarehe 27, wakati nyie mnazuia uhuni hapa, jeshi la polisi kule Manyoni Singida kwetu wameenda wamempiga risasi mgombea mwenyekiti wa kitongoji, wamempiga risasi 4 na kumuua. Unaua mtu anayegombea mwenyekiti wa kitongoji. Ikifika kwenye urais mtaua wangapi? Tukienda kwenye ubunge mtaua wangapi nyie mapolisi na mausalama wa taifa? Mko tayari kumwaga damu kiasi gani ili hawa ambao wananchi wanawakataa waendelee kuwa madarakani? Kwa hiyo tunataka mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Hatutaki tena mkurugenzi au watu wake wasimamie uchaguzi wowote ule, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Hatutaki tena watendaji wa kata au waratibu wa elimu si vitu gani waamue uchaguzi wa madiwani, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Hatutaki watendaji wa vijiji wasimamie uchaguzi wa vijiji, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Na hatutaki mapolisi waingie kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura, kwa sababu wanaingiza kura za uongo. Kama ni kulinda amani, wakae huko, watuache tupige kura. Hatutaki tena tume ya uchaguzi ya kuteuliwa na rais isimamie uchaguzi. Tunataka tume huru, tunataka watu huru wa kusimamia chaguzi zetu. Hatutaki tena sheria zetu ziruhusu wagombea wa upinzani waenguliwe bila sababu. Hatutaki tena utaratibu wa wagombea wa CCM kupitishwa bila kupingwa. Hatutaki kufanyiwa vurugu wakati wa kampeni. Hatutaki tena mawakala wetu kusumbuliwa kuapishwa kwa sababu zisizokuwa na msingi. Hatutaki tena mawakala wetu Kuingia kwenye vituo na kufanya kazi yao. Hatutaki tena mawakala wetu wakataliwe kupewa nakala za matokeo halali ya vituo vyao. Yote haya ambayo nimeyasema ndio mambo ambayo tunataka yabadilishwe ili twende kwenye uchaguzi. Yasipobadilishwa, manake ni kwamba wanataka kufanya ujambazi wao. Hatutakubali. Nitawaomba wananchi wa Ntalamila na wananchi wa Tanzania mchukue hatua, mzuie uchaguzi. Ndio njia pekee iliyobaki. Ndio njia pekee iliyobaki ya kupata haki katika nchi hii. Kama hatutendewi haki, tutaitafuta haki. Tunaelewana? Na ndio maana tumekuja Ntalamila. Tumekuja Ntalamila kuja kuwaungeni mkono. Tumekuja Ntalamila kuja kuambia hamjakosea. Na tunataka wananchi wa Tanzania wawe kama wananchi wa Ntalamila. Msikubali ujinga tena. Tunaelewana? Mmenielewa? Mmenipata? Na ujumbe huu na mfano wa Ntalamila tutaupeleka Tanzania nzima. Mtukamate tu, mtufungulie na sisi makesi. Si ndio kazi yenu? Mtukamate tu au mlete kama yale ya mwaka 2017. Sisi tuko tayari. Kwa ndugu zangu, la kwetu ni hilo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na anayesema chama kitakufa, yaani nyie Ntalamila nyie, tukizuia uchaguzi nyie mtaacha kuwa Chadema? Sawa. Sasa naomba niwaage. Naomba niwaage, najua limezama sasa. Mkapumzike. Muangaliane, mlindane. Ukiona mwenzako anaonewa, piga kelele, watu wote watoke. Usimwachie peke yake. Sawa sawa. Au hamjui kupiga mwano nyie watu? Sinajua. Msaidiane. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tukifanya hivyo tutashinda hii vita. Sawa sawa. Basi naomba msimame tuagane. Haya Ntalamila people! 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 Asanteni sana, nawatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki.